Sema kwamba hii leo katika kaunti hii ya Mombasa tumeamkia vihoja na viroja, ambapo wanaume wawili wameweza kupatikana hapa wakiwa wanacheza uchi. Kama unavyoona nyuma, baadhi hapo ya Wakenya ambao wanachukua picha, filamu baada ya gari moja aina ya Toyota Bluebird ambao walikuwa wameiba, alafu ikafahamika kwamba walipofika hapa katika eneo la Bamburi, maeneo ya Masters hapa, ambao ndio maeneo watu wengi huja kula raha kati ya usiku, walikuwa wanapita hapa asubuhi mwendo wa saa 1 na hadi sasa bado wapo. Iwapo labda naweza kurudi nyuma nikakuonyesha baadhi ya picha, lakini msongamano wa magari ndio umeweza kushamiri hapa Michelle, kama unavyoona, labda acha niweze kukuonyesha kwa kamera yangu hapa uweze kutizama kile ambacho kinajiri hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Huo ni msongamano wa magari ambao umeweza kusababishwa na kisa hichi, na wenyeji pia wameweza kustaajabishwa na eneo na tukio hili kwamba kwani ni nadra kupatikana, lakini wengi wameweza kufahamu si mara ya kwanza kufanyika. Wanasemekana kuiba gari hilo mwendo hapo jana, lakini maafisa wa polisi wapo hapa, na kama wengi wanavyosema hapa katika kaunti ya Mombasa wakaazi ni kwamba ni lazima mwenye gari afike hapa, ila hivyo hii vihoja na viroja vitasalia hivi. Na mmoja wao pale namuona ako uchi, lakini amebeba nyoka, sijui ni nyoka mwenyewe ama ni maneno mengine, lakini ameweza kumshikilia kwenye shingo na yuko naye hadi sasa mpaka sasa. Na kulingana na wale ambao wako hapa ambao labda sijui niweze kupata Wakenya ambao wanaweza kuongea.
Mzee wa mtaa niko hapa.
Mzee, unaweza kutuongelesha kuhusiana na kisa cha leo? Majina yako?
Jina langu naitwa Benjamin Oyuga, mzee wa mtaa wa area hii. Lakini ni asubuhi tu nimekuja nimeambiwa kwa kuna filamu ya Kinigeria hapa Masters. Sasa mi nikaja kuangalia filamu ya Kinigeria inafanyika barabarani. Sasa nikija ndio naambiwa kwa kuna watu gari ilikuwa imeibwa na hiyo gari watu wametoka ndani na wamevua nguo, wamebaki tuputupu na wako na nyoka. Sasa imebidi nishampigia OCS wetu na maaskari wako hapa wanaangalia hali ya usalama, ingawaje kuna pingamizi ya magari kupita, lakini ni kitu ambacho nimeona leo. Hiyo filamu ya Nigeria huwa naiona kwa TV, lakini leo naiona live. Sasa nimeshangaa na hiyo. Sasa tunangojea itatokea nini baadaye, kwa sababu hatujui kitakachotokea. Manake wakija wakichukuliwa wakiwekwa ndani, sasa ndio itajulikana ukweli uko wapi.
Wewe kwa maisha yako umewahi kuona kitendo kama hichi?
Hii nimewahi kusikia tu, lakini leo kwa umri wangu miaka 67 nimeiona leo. Nimeiona leo. Tena hata chai sijakunwa, lakini nimeambiwa mzee, kimbia huko, kuna filamu ya Nigeria huko. Sasa nikija kumbe kama ni hii ndio filamu ya Nigeria, haifai, manake mtu amebaki vile alivyozaliwa na ako na nyoka shingoni. Sasa na wako wawili hao jamaa na vifunguo vya gari wako nayo. Sasa mwenye gari ndio tunamsubiri kama pengine atakuja, alafu aseme hiyo gari yake ilikuwa imeibiwa wapi na imetoka wapi.
Asante sana. Well, Michelle, you can hear it from the mzee anasema kwamba ndio filamu ya Nigeria ameweza kuiona hii leo, na basi ni kuregeshe kwako Michelle kwa taarifa zaidi.
Asante sana Francis Mtalaki, ni vioja na viroja unavyosema.